Mtazamaji, karibu kufata matangazo yetu ya leo. Hapo nyumba 150 kubomoka na kuharibika kabisa na watoto wawili kufa katika mafuriko. Hayo ni matokeo ya mvua kali iliyosindikizwa na upepo mkali ilinyesha leo hii na saa 10 za asubuhi. Karibu tena mpendwa mtazamaji, mimi ni Juma J Juma Masuku, behind camera is Ab Design. Ilikuwa ni majira ya saa 10 za asubuhi ambapo mvua ilinyesha kwa wingi kama kwa saa moja hivi na kusababisha mji wa Baraka na wakaaji kubaki bila makazi, huku mto Mkemake ambao unapatikana katika manispaa ya Baraka Kati uliweza kujaa sana na kupeleka zaidi ya duka 50 ikiwemo duka za vyakula, duka za dawa, duka za vinywaji na kadhalika.
Mimi naitiwa Kambale Lumweno.
Unaona kabisa umekumbwa na janga la maji na mmepoteza vitu vingi sana, ikiwemo matelevizio, mavitanda, manini. Sijui hali ilianza saa ngapi?
Hii hali ilijitokeza na 6 ya usubuhi. 6 avake ya mvula kuanza kunyesha, radi ndio zilianza kupiga. Kulipiga radi, radi zenye hatuyasikiaka. Zile radi zilipiga hapa hatuyasikiaka zile radi. Presque radi 10 ndio ilipiga. A partir ya pale tukaona mvula inaanza na ikafunga mpaka mawingu yote. Hadi mpaka tuliona maji inayala sa vile mio moya mnyumba yangu. Vraiment ilikuwa ni Tanganyika tu, bitu kuharibika, batu kukimbia. Ma ingalikuwa ni busiku kidogo, batu bangalikufa mingi. Hii hali vraiment natokea hapa hivi, batu biko ba victime, ba victime, ba victime sana. Ha? Inaomba serikali kabisa na vitengo binahusika biangalie gisi ya kusaidia watu. Antuka watu wanapotelewa sana. Par rapport ya vile biko wanaenda kupatia patia, banaharibisha mabunyumba. Batu banaharibisha mabunyumba hapa Baraka, wanaenda kala makambi kule, wanakuwa na créer makambi juu ya banaharibisha mabunyumba. Benye banashindwa na kutafuta maisha, baenda kala mu makambi. Hii ndio wakati wa kusaidia hapa benye banapata ijanga kubwa yenye napatia hapa. Hii basaidie batu vraiment, batu biko mweta yenye ko mubaya. Hapana kule kwenye biko kwenda fa mavantire na wale benye ba unasikia mara yao bana banaribisha haribisha mabunyumba yao baende kala makambi juu wako napokea. Bitu binapotea mingi hivi mule mumai Mkemake, bitu binaenda na Mkemake, sikia tu bitu ya batu, mafarmasi zinabomoka, madepo vraiment mabitanda iko natoka manyumba mambao kubebewa ni samedi ndio napitika huko. Vraiment mitengo bigibi na usika bitusaidie, bitusaidie sana, bitusaidie kabisa. Hivi batu habana mavyungu tena, mavyungu vilienda, machakula ilikuwa manyumba zinaenda, basi angalie kumutu vraiment, baangalie tu, baangalie na basiende banasema baende banatia batu fulani bakwenda saidia wengine. Bo peke basiangalie tu kubatu bifulani baende bana, en tout cas hali iko tu mubaya. Ile ndio tunaomba.
Na hii hali ya maji kuvimba ni mara ngapi? Inakuwa mara ngapi?
Hii ilitokea mu 2014 lakini ya kufikia mwi hali yapatia hapa. 2014 mai ilitomboka hivi, lakini haikukuwa na nguvu, haikukuwa mwetape ya hivi. Ilijaa tu na ikatawanika, me haikufikiaka mwi hewa. Me hii hewa inafikia leo ndio tunaona iko difera na ile wakati ingine.
Na neno gani ya mwisho ungependa kuambia wakuu viongozi wa serikali kuhusu hili janga la maji?
Tunasema bakubwa benye ile mabitengo nahusika na budongo bo bangeangalia sana juu ya batu ba respecte maveni mamiferegi, manafasi za mingi kule maji lidevie juu ya kukosa njia. Il faut service ya urbanisme habitat cadastre bangeangalia batu ba respecte mabarabara, ile mabarabara maveni ile iwe respecte kabisa. Ile inaweza tusaidia sababu njia za mingi za mai zilishafungana na batu kwenda wanajenga jenga bila kurespecte. Ile ingalikuwa ya lazima sana, maji inakuwa na njia yake. Mais pour le moment ma barabara ya maveni ilishafungana fungana, inaomba ile ma service concernant urbanisme, habitat, cadastre na maire de la ville bafatilie le mambo, sababu mai inakuwa na njia, mai haina njia.
Mimi najulikana kwa jina la Malango Mshika na Byambe Sebo.
Napenda kusema kufuatana na mafuriko ambapo imeweza kutokezea mji wa Baraka, inasababisha kwanza ni kutukanalize mfereji ya Mkemake. Wakati Mkemake ingikuwa kanalize akungekuwa mafuriko kama na hii. Kukilalo ambapo tumekuwa mwayo yenye ilisababisha watu wapate mafuriko zaidi. Miti mayani iliweza kuzibia kilalo, ile njia ya mai kupita, miti iliweza kupatikana pale katikati na majani, mai ikaweza kupita pembeni, na pale sasa ndo ilisababisha mafuriko ikazagaa zaidi sana muji wetu wa Baraka Isuza mwemezi mzima na kipande ya Kalinga Noro. Ndo sasa naweza kusema kwamba serikali iangalie jinsi gani itaweza kusaidia raia ipate nafuu. Serikali ikanalize muji Mkemake na pundi kidogo, naona njia itakatika kusudi mai kunazidi kubomoa kilalo nafasi ambapo watu wanapita na magari kupita, punde kidogo na kizani hakutakuwa njia tena.
Na kwa niaba ya wanafunzi sasa kuna maafa gani yenye yametokea mpaka
Maafa yalikuwa watu walipoteza watoto, watoto walienda na mai, vitu vilienda, madepo kuharibika, vitu vyote vraiment bakomersa liomba madepo yote ilienda na mai.
kwa mtazamo wako mpaka sasa hivi kuna nyumba ngapi ambazo tayari umeshasikia zimebomoka na zimeleta maafa?
Hapo vraiment tuwezi jua hata idadi kusudi manyumba imeenda mengi tu. Yaani idadi ya manyumba hapa hivi tutajua baadaye sasa wakati tafanya kontrole mwingine kwa kuona gisi gani manyumba imeenda.
Na ni kitu gani kinaweza kuwa ndio kimesababisha mpaka hatua hii ikatokea, au kuna tatizo gani mpaka ikasababisha hii hali ikawa hivi?
Ni mvua kwa nyingi sana, mvua ilinyesha na pale Mkemake akaweza kutomoka, na pale ikasababisha watu waweze kukimbia hata mahifadhi yenye liko mwayo, watu walikimbia wote wengi, na pale basi watu wanakimbia na hawana nafasi nyingine wataweza kukimbilia isipokuwa serikali angalie kamata hatua kwa kufanya gisi ya raia iweze kurudia nafasi na nafasi zao kusudi Mkemake kama akiwezi kuioriente watu watarudia mzuri, lakini hivi hawakuwa tayari kwa kurudia maskani yao kusudi manyumba ilibomoka na wakapoteza mavitu na watoto wakaenda na Mkemake. Vilio viko mingi kupitia mafuriko. Asante ndugu journalist.
Katika manispaa ya Kalunja ni hapa mjini Baraka ambapo mafuriko yaligusa nyumba zaidi ya 50 na kupatikana watoto wawili wa kiume bila uhai. Jackie Mbocho Hussein ni meya wa mji wa Baraka ambaye ameanza kazi zake siku hizi mbili baada ya kusimamishwa kwa miezi 5. Amesikitishwa sana na hali ambayo imekuta mji wake. Aliweza kufanya matembezi ya kwenda na kutizama mji katika manispaa ya Baraka Kati, akafika mpaka katika manispaa ya Kalunja, huku akiwakuta watoto wawili wameokotwa katika tope zito wakiwa wamepoteza uhai. Huyu hapa tumsikilize akiongea habari za kusikitishwa kwake.
Hali ya kuja hapa ni katika hali ya masikitiko na huzuni kubwa sana kuona jinsi mvua ilivyoweza kuleta maafa vile vile na uharibifu mkubwa sana, kwa sababu mvua hii imeweza kuleta shida miongoni mwa wakaaji wa Baraka kwa kuona mvua iliweza kuleta mafuriko ambayo yameweza kusababisha hasara kubwa ya maisha ya watu kufa, vile vile manyumba, makazi, nyumba za watu kubomoka na mali za watu kuweza kupotea. Kuna wenyewe wamepoteza hata na mashamba. Vitu vya nyumbani vimeweza kubebwa na maji, ijapokuwa wamoja wamenusurika, lakini wamebaki tupu bila kitu chochote, na wengine wameweza kupoteza na nyumba zote kabisa kufutika, wala hawana hata nafasi ya kuweza kulaza kichwa. Hivyo hivyo, na kuna watu wameweza kupoteza maisha. Kama vile nimesikia kuna mama moja na mtoto amepoteza maisha katika Komine ya Baraka Centre, komine ya Kalinga, ya Kalunja pito, vile vile kwa komine ya Kalunja huko Kalunja kwenyewe kumeweza kuwa maafa nako. Tuna sasa zaidi ya watoto watatu ambao wameweza kuwa maiti na wengine bado wanatafutikana. Imeonekana nyumba zaidi ya 115 kule, lakini kwa Baraka Centre hatuja recense kama ni ngapi, ila nyumba ni nyingi sana ambazo zimeweza kuharibika, haziwezi kuwa chini ya 250 nyumba ambazo zimeweza kufutika kabisa, kuweza kutoweka kulingana na mafuriko haya.
Pata idadi kamili ya nyumba ya.
Kwa hiyo ni huzuni sana.
Na watu hao wote ambao wamepata ya maafa, Meri kama Meri itawashughulikiaje? Maana wamepoteza na wengine leo hawajui watalala wapi, watakula wapi.
Ndio Meri kama Meri, cha kwanza ni kuweza kuona tukio jinsi lilivyo, na baadaye kuangalia nini cha kuweza kufanya, kwanza kujulisha vile vile ngazi za juu pamoja na wa humanitaire ambao wanaweza wakafanya msaada wa dharura kwa haraka, pamoja na gouvernement provincial vile vile. Baadaye Meri itaangalia nini inachoweza kusaidia kama msaada wa kibinadamu kwa awamu ya kwanza.
Okay.
Kiongozi wa manispaa ya Kalunja akukosa kuonyesha dukuduku zake. Huyu hapa tumsikilize.
Mimi ndio kapita makamu wa Kalunja ya tatu, kwa jina nimeitwa Nyange Mashaka Venton. Kweli mafuriko hii ilitufikia.
Kwanza unajisikiaje ujio wa meya wa jiji hapa kuja kuwatembelea?
Nimeshukuru sana tena sana tena sana kwa ujio wa mwongozi wetu wa meya la jiji la Baraka kuja kutuangalia gisi tulipata mafuriko na gisi tulipata mshiba wa kupoteza watoto wawili wachanga, mmoja wa miaka 4 na wengine wa miezi 4. Hao ndio watoto wenyewe walipotea. Na kuhusu mji, watu walipoteza vitu vingi na manyumba kuvunjika. Haya yote yanatia watu muhali ya wasiwasi, watalala wapi, watakula nini? Kwani vyombo hakuna, chakula hakuna, mahali ya kulala hatuna. Haya yote yanatutia mtatizo kubwa kwa hii mafuriko yenyewe ilitufikia wakati wa masaa 9 ya usiku. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wa mzee wetu na mahombolezo yenyewe alituomboleza. Tunashukuru kwa sababu tunaona anatupenda sana tena sana tena sana, na hatuna mengi tunachoomba, waone jinsi tunaangamia, hatuna mahali ya kulala, waone jinsi tutakula, wana hawajui kama watakula nini jioni. Mashamba yote nilishatembea hapa Yulu, hakuna mashamba, mito inabeba mashamba. Haya ndio machache yenyewe naweza sema. Chenye tunachoomba ni msaada tu. Asante.
Saa 9 amesema. Unaweza kutuambia hali ilikuwa kwaje wakati mvua inaanza, jinsi maji yalivyokuja na jinsi wananchi walivyochukulia tukio nzima?
Asante. Nilisema mvua ilianza na saa 9 ya usiku, ilikuwa na pepo mwingi na mingurumo mingi. Watu walichanganyikiwa kuangalia mvua ilikuwa mingi, hawakuwa na mwaye, hawawezi kutoka nje kwa sababu upepo ulikuwa mwingi, mvua ilikuwa mwingi.
Hali kama hii ishagawahi kujitokeza hapo kabla?
Hali hii haijatokea hata siku moja hapa kwetu Kalunja. Tangu mimi kuzaliwa na tangu wengine kuzaliwa, hali hii haijatokea hata siku moja. Mvua ilinyesha, lakini kilichotokea tulisikia sasa sawa tetemeko ya nchi. Tulisikia tetemeko ya nchi, tukajiuliza ni nini? Wakati ule mimi nilitoka nje, nikaanza lalamikia majirani hapa penye nilikuwa nao, amke amke amke, maji inatokea. Maji ikaja mingi sana pale penye watoto walibebwa na mto. Mimi nilifika hapo kabla hawajabebwa, nikawaambia mtoke hii ngambo mwende ngambo ya huku. Ile ngambo yenyewe niliwaambia wakimbilie Pale napo maji inafika. Mimi naisa zingirwa si kwangu sina kule kwa watoto sina mwaiwa kufika kule. Mwenzangu mwenyewe nilikuwa naye hawezi tena. Watoto wako wengi, watu wako wengi wa mama. Mimi naisha zingira wamoja pale, wenyewe walikuwa wanaisha bebwa na mtoni, wenyewe walitoka juu na kuwa nao mikononi pale. Kwa hiyo hakukuwa tena mwaye kama mwingine anaweza sove mwingine, ilikuwa soft kipe, kila mtu ajiokoe yeye mwenyewe. Pale ndio penye palitokea ile janga ya mama na mtoto kubebwa, fie na wadogo yake kubebwa. Tulishukuru watu wenyewe walikuwa kule chini nao hawakulala. Ile malalamiko yetu walitoka nao nje. Kufika pale kwa mlango hakuna mwaye kuona mama anafika.
Okay, sawa. Ni idadi kamili wewe kama kapita ya watu ambao wamekufa ni wangapi?
Watu wenyewe walikufa ni wawili.
Watu ambao wamepoteza makazi yao ni wangapi?
Watu wenyewe walipoteza makazi ni wengi, ni wengi na vitu.
Wengi sana. Okay.
Na watu wenyewe waliumia ni wengi.
Wengi sana.
Ikumbushwe kuwa mvua zinazoendelea kunyesha hapa mjini Baraka zaendelea kuacha raia wengi bila makazi na kuongeza ugumu wa maisha, aswa siku hizi mbili zimebaki ili kampeni za uchaguzi zianze. Hawa wanaomba msaada kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kiutu waweze kuwajia na msaada upesi, maana wakaaji wengi wa mji wa Baraka hawana makazi kabisa, huku wengine vitega uchumi vyao viliweza kubomoka, basi maisha yamekuwa magumu, hivyo wanaomba msaada upesi. Mimi niite Juma J Juma Masuku ambaye niliweza kuletea taarifa hizi. Upande wa pili umeshikilia na Abu Design. Tunasema asante mpendwa mtazamaji kwa kuweza kupoteza muda wako ili kuweza kututazama. Hivyo usikose kulike, usikose kushare, usikose kukomenti ili tuendeleze kuboresha kazi zetu. Tunataka tuwe bora zaidi ya jana. Acha nikukumbushe tu, tunapatikana mjini Baraka, tarafani Fizi, mkoa wa Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane katika taarifa zingine.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.